Nipo na kocha msaidizi wa kikosi cha Kurasini Heat, kocha mtoto naweza nikamwita, kocha mdogo kuliko wote katika michuano hii ambayo imemalizika leo na akamaliza katika nafasi ya tatu katika michuano hii ya Division 1 League. Coach, hongera.
Kwa kweli asante, ila chengine kama unavyoona mashindano yalikuwa magumu.
Tunaweza kusema namna ambavyo ligi imekuwa, unaweza kusema ilikuwa ni ligi yenye changamoto kiasi gani ama yenye chachu kwa namna gani?
Kama nilivyowahi kusema awali kwamba hii ligi mwishoni huko yani kumekuwa ni matatizo kweli kweli. Kama mechi ya kwanza ya pili kabla ya kuingia semifinal, watu walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweza kuingia semifinal, finali ili waweze kupata daraja. Kwa hiyo mwishoni kulikuwa pagumu kuliko zile mechi tano za mwanzo.
Umemaliza nafasi ya tatu, how do you feel?
Kwa kweli najisikia vizuri, ila ningependa ikitokea siku nyingine tuongeze zaidi na tulipofikia leo.
Mnakwenda RBA, pengine unadhani kwa namna ambavyo umekisaidia kikosi chako kutinga katika kufika katika hatua hiyo ya RBA, kipi ambacho utakiongeza?
Nakachokiongezea ni kwamba yani huku tulivyocheza leo au tulivyocheza siku zote tuongeze mara mbili yake au mara tatu yake, natumaini tutakuwa bora zaidi ya hapa.
Cha kuzungumza na mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia?
Cha kuzungumza kwa mashabiki ambao wanafuatilia ni kwamba kama na wao pia wanaupenda mchezo wajiunge nao, na kwamba waendelee kutushabikia sisi Kurasini na hata RBA na wasiwache.
Nikushukuru coach.
Asante.